Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema hamtambui mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na uamuzi aliochukua ikiwemo wa kuwaweka kando na nafasi yake kukaimiwa na Magdalena Sakaya. Maalim Seif amesema hayo akiwa nyumbani kwake Zanzibar wakati akizungumza na Azam TV katika mahojiano mahususi, ambapo pamoja na mambo mengine amesema haendi ofisi za Buguruni jijini Dar es Salaam kwa kuwa makao makuu ya chama hicho yapo Zanzibar. Kwenye mahojiano hayo na Rehema Salim, katibu mkuu wa CUF Maalim Seif amesema anashangazwa na maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi, ambaye amedai kuwa akifanya uamuzi wa kupendelea upande wa Profesa Lipumba.
Mimi nasema kwamba msajili alilofanya ni kuwasiliana na Lipumba. Lipumba alimwandikia barua msajili tarehe 16 Machi kumwambia kwamba yeye kamwengua katibu mkuu kwa muda na nafasi yake kamteua Magdalena Sakaya kama kaimu katibu mkuu. Na bahati mbaya msajili tarehe 21 kajibu kwamba amekubali na anamtambua Magdalena Sakaya kama kaimu katibu mkuu wa chama. Nasema inasikitisha sana kwa msajili ambaye ni jaji. Kwa hivyo tunadhani anajua ethics, maadili ya kuendesha mambo. Sisi tulipowachukulia hatua baadhi ya wanachama, msajili mwenyewe katuandikia barua kwamba hawa hawakupewa nafasi ya kusikilizwa, wamechukuliwa hatua. Hasa leo msajili yule yule iweje anaandikiwa na Lipumba kwamba anamwengua katibu mkuu, na yeye msajili anajua kwamba kwa mujibu wa katiba ya CUF Lipumba hana uwezo huo, hata angekuwa ni mwenyekiti halali. Kwanza niseme Lipumba si mwenyekiti, alijiuzulu mwenyewe, mkutano mkuu wa taifa ukathibitisha. Kwa hivyo si mwenyekiti. Sasa nasema kwamba sisi uamuzi wa Mutungi hatuutambui, na mimi najihesabu bado ni katibu mkuu wa chama Tanzania nzima. Hata Lipumba katika maazimio yao ya baraza lake FEC alisema mahali wafanyakazi Zanzibar huko huku bara si chama ni kimoja tu. Chama ni kimoja, wanajichanganya wenyewe wenyewe wanajichanganya. Inakuwaje kwamba huyu mmewengua, lakini Zanzibar afanye kazi asije bara tu. Sasa nasema ni kwamba Lipumba hana uwezo huo, Mutungi hawezi kaingilia mambo ya chama, na hiyo ni kaida yake sasa hivi kwamba yeye ndo anaamua mambo ya chama, na sheria namba 5 ya mwaka 1992 haimpi uwezo huo. Yeye kazi yake ni kuandikisha chama au kukifuta chama na kuweka kumbukumbu anazoletewa na vyama, sio kuingilia maamuzi ya chama. Hana uwezo huo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo bado unasema wewe ni katibu mkuu.
Mimi ni katibu mkuu kabisa, tena mkatibu mkuu sasa hivi niko kwa ziara Zanzibar, na nikimaliza Zanzibar nafanya ziara Dar es Salaam.
Haya, lakini taarifa zinasema kwamba hujaenda ofisini kule ya Buguruni makao makuu kwa muda sasa.
Sio makao makuu. Katiba ya chama inasema wazi wazi makao makuu ya CUF yako Zanzibar. Buguruni ni ofisi kuu.